Tuzamie taarifa za michezo. Timu ya taifa ya soka ya akina dada wasiozidi umri wa miaka 17, Junior Starlets, wametua nchini baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Burundi nchini Ethiopia. Junior Starlets wataanza maandalizi ya mechi ya raundi ya pili ambayo itaandaliwa Jumapili ijayo katika uwanja wa Ulinzi, na ushindi ama sare kwenye mechi hiyo itawafikisha ama itawahakikishia nafasi ya kushiriki kwenye dimba la dunia la akina dada wasiozidi umri wa miaka 17.
Juu si kusikia wamepiga watu 24, hatukushtuka juu ni kawaida. Tukasema hao wenye walipigwa si sisi, sawa wakuje wakutane na sisi wa Kenya, tuonyeshe kweli sisi pia tunaweza. The spirit iko very high, tunajituma na tuna promise hatuendi kuangusha country yetu, tunaenda ku give our best.
We worked a lot tactically and also mentally to ensure that we do not judge them based on the previous results, but what we can actually give at that particular time. So for us, we prepared ourselves well, ready for the match, not underestimating the opponent and also not underestimating our ability to do well. It's a big task. It's one for the history. So the girls are prepared to make sure we finish well. So we will encourage them. We will keep working for the 5 days we have. And then hopefully we get a positive result that will make the country proud and our families proud.
And so for me, is to just tell Kenyans to trust the process. Trust the process. The process of identifying, nurture, and monetize our talents is real. And if we do that, we can compete with anybody across the world. If we qualify, actually I should say, when we qualify for the World Cup, these girls would be going to the World Cup not just to add up numbers, not just to participate, but to compete against the very best in the world. Remember that the World Cup is a 16-team tournament consisting of the very best in the world. Africa would have only 3 teams. And if we qualify, we would be only one of 3 from this continent. So it's a big thing. It's a big deal. So my word is hongera. Hongera to the girls.